Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Kumbuka neno la Mungu ni lile lile, watu wamebarikiwa kiroho na kimwili, maana neno la Mungu lina baraka zote. Leo tuna somo linalohusu kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni nini? Mithali 1 mstari wa 7 inasema wazi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Nini maana ya kumcha Bwana? Kumcha Bwana ni kitendo cha kutii agizo la Mungu, maana Bwana ni Mungu, Mungu ni Bwana, Bwana ni Mungu, na Bwana tunayemzungumzia ni Yesu Kristo. Maarifa ni nini? Maarifa ni mambo yote yanayohusu ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza ni nini? Ufalme wa giza ni mambo yote yamhusuyo shetani na uongo wote anaotumia kuwadanganya watu. Ufalme wa nuru ni nini? Ufalme wa nuru ni mambo yote yamhusuyo Mungu, maana Mungu ni nuru, yanayoelezea ukweli wote kuhusu Mungu na kuumba mbingu na dunia. Upumbavu ni nini? Upumbavu ni ujinga katika elimu ya ufalme inayohusu mambo ya shetani na mambo ya nuru ambayo yanamhusu Mungu. Hivyo kama wewe haumchi Bwana na kujifunza neno lake ambalo linapatikana katika kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia takatifu ya Mungu yenye maneno ya nuru na kweli yamhusuyo Mungu na mwanadamu, wewe utakuwa ni mpumbavu. Kwa hiyo ni vyema ukawa mwenye maarifa kwa kujifunza neno hili, upate kujua siri za ufalme zinazomhusu Mungu na zinazomhusu shetani, ili upate kuokoka. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.